Na niombe serikali kutafuta namna ya kutuliza hali ile ambayo inatumika na magazeti na baadhi ya watu ambao hawana nia na wananchi wa wilaya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, mimi niiombe tu serikali kama ina nia njema ya kutatua matatizo ya wilaya Ngorongoro, ni lazima ikae na wananchi meza moja na kutafuta njia ya kutatua changamoto zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imeweka vizuri. Spika, kamati imeweka vizuri kwamba tutafute namna bora ya kutatua matatizo yale, kwa sababu wananchi wetu wanategemea kwamba serikali yao itawasaidia, itawasikiliza na kuwaletea maendeleo.
Nami nimshukuru Mungu sana kupata nafasi hii ya kuzungumza katika hii hoja ya kamati mbili. Lakini hoja yangu ya kwanza nitajikita kwenye kamati ambayo imevuta hisia za watu wengi, kamati ya maliasili, kamati ya maliasili. Mheshimiwa Spika, mimi sitaki kuchukua muda mwingi kwa pongezi. Umeshapongezwa sana na mimi nakupongeza wewe pamoja na wote waliochaguliwa. Na Mheshimiwa Spika, kuna mambo mengi sana yamezungumzwa hapa na waheshimiwa wabunge, lakini mimi nataka nijikite. Kama waheshimiwa wabunge mtakumbuka siku Mheshimiwa Rais anawaapisha makatibu wakuu, Mheshimiwa Rais alisema tuchague jambo moja kati ya mambo mawili, au tuache hifadhi ya Ngorongoro ife yawe makazi ya watu moja kwa moja, au tuihuishe ile hifadhi iendelee kuishi kwa manufaa yetu na ya vizazi vyetu. Hii ni kauli nzito sana kutoka kwa mkuu wa nchi. Mheshimiwa Rais anataka sisi wa Tanzania tuchakate alafu tuishauri serikali. Sasa Mheshimiwa Spika, ushauri wangu ni huu. Waheshimiwa wabunge wamesema hapa, lakini kwa bahati mbaya sana ukweli huwezi kuufunika. Ukitazama maudhui ya kuwaruhusu wale watu 8,000 waishi mle na wanyama, kulikuwa na masharti yake. Usijenge nyumba ya kudumu, jenga nyumba za kimila ambazo zitawavutia watalii watakapokuja. Sasa gorofa ni nyumba ya kimila? Si nyumba ya kimila. Sasa unapojenga nyumba za kudumu sehemu, kwanza wale watu upande mwingine tumewatia umaskini, kwa sababu mle ndani ya hifadhi, Mheshimiwa Spika, mtu hamilikishwi ardhi, sio yake. Sasa kwa nini serikali isiweke utaratibu mzuri, wizara kuwatafutia eneo zuri wale wafugaji na kuwamilikisha? Wapeni hati ili siku nyingine msije mkawafukuza hapo watakapoenda. Wapeni hati za kumiliki ardhi yao pale. Na Mheshimiwa Spika, huu utaratibu wa kusema kuna watu maskini wamepewa mifugo sio tu wa kabila la Kimasai, hata sisi Wagogo na makabila mengi ya Wasukuma, sisi tunaita ngozwa. Mtu anakuwa hana kitu, anapelekewa ng'ombe 200, yeye pale anafaidi maziwa kidogo, lakini anakula nyama mpaka ng'ombe afe. Sio kwamba achinje, mpaka afe na ngozi anakuwekea tajiri.
Taarifa.
Ukija tajiri anakuja kukuonyesha ng'ombe wako fulani alikufa.
Taarifa.
Hao ndo wanaishi mle.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Spika, nakushukuru sana. Wewe tuna spika wa viwango. Hebu mpigieni makofi spika haraka sana. Mheshimiwa Spika, ndio maana nilitaka nijenge hoja yangu hivi. Hivi Mheshimiwa Spika, katika nchi nzima ambayo watu wote sisi tunaishi kwa usawa, leo unakuwa na tarafa moja ambayo ukifuga humo ndani ya hiyo tarafa, hao wote wanaoishi humo watanunuliwa chakula bure. Hao watu wanaoishi humo madawa ya mifugo yote watapata bure. Hao watu wanaoishi humo watoto wao watasomeshwa mpaka chuo kikuu bure. Nani atakataa kwenda kuishi kwenye hiyo nani? Kwenye hiyo tarafa? Sisi wenyewe tuna mpango hapa wa kuhamia huko. Maana ni kuzuri, kuna kila kitu ambacho unapewa bure. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema hivi, kama tumefuatilia mitandao na tumeona zile picha kama za uongo, serikali msimamie hili jambo ili kutenda haki. Mle ndani wameonekana mbwa, Mheshimiwa Spika, kama yule mbwa wa Wema Sepetu anaitwa Nunu, wako kule Ngorongoro. Wako. Kuna mbwa German Shepherd wako mle Ngorongoro. Sasa tunajiuliza, hivi mbwa kama yule atakaaje na wanyama wa kawaida? Ndio maana wanyama wanakimbia, wanawaacha watu. Lakini Mheshimiwa Spika, nikwambie kengele ile ya kufunga ng'ombe shingoni ile, si tunaita chidodolo si kwa sisi Wagogo. Ile kengele ikilia pa mara moja hivi, faru anaenda kusimama Morogoro spidi yake. Sasa niambie, huyo faru atarudi saa ngapi mpaka mtalii aje amuone? Kwa hiyo ndugu zangu, tukubaliane Tukubaliane kwamba haiwezekani kwa hali tuliyonayo sasa kuchanganya kati ya watu pamoja na hifadhi kuishi mle ndani, haiwezekani.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuongea na waheshimiwa wabunge walioko ndani na kupitia bunge lako tukufu kwa Watanzania wote. Ni kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inataka kuwapokonya ardhi wa Masai. Naomba nitoe angalau ufafanuzi kidogo. Tanzania hakuna mwenye ardhi. Hakuna kabila lenye ardhi Tanzania. Ardhi yote ni mali ya Mheshimiwa Rais. Na kwa mjibu wa sheria tulizozitunga humu ndani, anaweza akaitwaa muda wowote. Haki ya wewe ambaye ardhi hiyo inatwaliwa ni fidia. Na wameongea waheshimiwa wabunge hapa kuhusiana na mambo ya fidia. Kwa hiyo hii dhana ambayo inakwenda na mpaka vyombo vya nje vinaandika the government of Tanzania is grabbing Masai land ni upotoshaji. Hakuna sheria hiyo. Tukienda huko tutarudi wakati wa ukoloni, tutasema Ngoni land, Sukuma land, Nyakyusa land. Tulishatoka huko toka mwaka 1963.